Naam, karibuni sana. Karibuni sana ndugu zangu ambao mnasikiliza Baraka1 TV. Mimi ni ndugu yenu hapa Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo jana tarehe 20 na ngapi? Tarehe 27 ilikuwa ni birthday ya dada yetu Asha ambaye kuna jambo kubwa ameweza kulifanya kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wamejifungua katika hospitali ya Nundu tarafani Fizi. So amefanya act moja kubwa nzuri ya maana yenye kupendeza ambayo inafurahisha, na hili tutakuja kulifanyia kazi kwa vipindi ambavyo viko vinakuja. Happy birthday sana dada yetu, umefanya jambo la maana sana. Kuliko mtu ufanye birthday yako mamilioni unasherehekea mapiza mabaga, lakini ameona ni vyema wale wazazi ambao wamezaa tarehe yake ya kuzaliwa aweze kuwashughulikia. Ilikuwa ni kuwalipia pesa za uzazi zile, lakini tukakuta kwamba hospitali ya Nundu na zote za Mkongo wazazi wako wanazaa bure, kazi ya Fachibe tu wanazaa bure. Kwa hiyo tukatumia njia nyingine. So ni jambo la maana sana. Big up sana na happy birthday. Ila kazi bado, hii itakuja kuonekana vizuri baadaye. Hiyo tulikuwa ni kupita pita njia tu, na namuona Ejide Kizenga Tembele, King Seli, the only king from USA, Biondo Kilamba Mawe, Dede Butoto, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Asani Ramadhan, Asokolo Ayeba, Asokolo Ayamba na Ayamba Ayeba. Bwana, majina wane majina mbili ziko zinaingiliana sana. So big up kwa pesa wote ambao wako maeneo ya Alonja Baraka pale kuendelea kusikiza Baraka1 TV. Na wote ndugu jamaa na marafiki ambao wako maeneo ya Afrika Kusini, Kongo yote, Central na East Africa. Ndugu zangu, magaidi wa M23 wamegoma, hawataenda Doha. Wanasema hawataenda Doha mpaka watu wao zaidi ya 700 waweze kuachiwa huru. Hiyo ndio habari ya M23. M23 wako wanatafsiri accord ya principe ya Doha mu mafaçon zimoya zenye niseme kwamba ni upuuzi. Hii pointi moja tu ndo tutaongelea tu hii peke yake. Nataka nifafanue baadhi ya vitu hapa. Juu niko nasikia baadhi ya Wakongomani pia ndugu zetu wengine Wabembe na wengine ambao tuko nao. Ndio maana ewan sorry. Ndugu yangu ukuwe makini, narudia tena, na hivi nilisema juzi na jana. Ukuwe makini sana watu ambao uko unakutana nao na kuongea nao. Tuko tunatembea na ba M23, tuko tunakula na ba M23, tuko tunafanya mambo na ba M23. Utamwona yuko hana cha kusema, anatulia tu, lakini ndani yake iko pure sample za M23. Sasa juu hayakuwa na occasion, ndio maana iko kimya. Lakini sasa huko nasikia malangaji zenye mko mdeba, mko mnazungumza hivi, oh, RDC inapoteza kuina ni makoro ya principe ya Doha. Hakuna kitu. M23 ndio inaganye. Ona, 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 ona. Jamani. Eske unafikiri Kongo ilituma vijuju ama ni wabumbafu ndo walienda kwenda kusinyile makoro ya principe, mamikataba, ama ni watu wene gani? Wale ni watu wenye kujielewa. Unajua huu utawala wa Felix ni utawala ambao uko tofauti sana na tawala ambazo zimepita. Kwa maana gani? Felix iko na soutien total ya population. Ni sasa na gisi mzee Laurent Desire Kabila alikuwa. Raia inamuunga mkono asilimia kubwa. Jamii ya kimataifa pia, baadhi ya nchi pia zinamuunga mkono. Hipokrisia yote inaweza kufanyika. Si tuko na mille moyens kama serikali ya kuchanger alire. Sawa? Tuko na ile mille moyens ya kuchanger alire. Tuseme okay. Gisi tunaona kwamba Amerika na wengine hawapendi kutusaidia. Okay.
Sisi sasa tunachukua njia hii. Tuko na ule uwezo. Unaona? Na tutamaliza hii vita ndani ya muda mchache. Watu wengine huko na wananiandikia, wananiambia sasa bwana, ambia serikali hivi, ambia serikali hivi, haraka haraka imalize huu mchezo. Sawa. Mambo yanaendaga taratibu. Unaona? Mambo yanaendaga taratibu. Tunajua hali ya jeshi letu jinsi iko. Mpaka saizi bado kungali virusi vingi ndani ya jeshi. Angalau haka kamuda ambako tuko tunakogota kogota, wako wanaenda wanapanda juu. Kuiva kwa maragi ni kuruka. Ushaelewa? Maragi yanaiva akiwa yako yanapanda panda juu hivi. Ndio unakamata nini magugu, ngano. Huwezi kuanza kukata, kuanza kufyeka magugu na ngano zote utakata. Acha kwanza vimee vyote ndio utajua ngano hii magugu. Ndio wale yenye iko naenda inajitokeza sasa hivi. Kwa hiyo wao kukataa kwenda Doha mpaka watu wao wafunguliwe, na kuna mikakati ya kuwafungua watu. Kuna mipango, lazima kuwe kuna watu wa Seisere pale, watu wa Msalaba Mwekundu. Lazima kuwe kuna mipangilio mingine ya mashirika mengine ya kimataifa yawepo pale. Na hiyo yote ni protocol ambayo inahitajika. Haiko tu kuchukua. Na pia kufungua watu ni ka par ka. Tunaangalia nani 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 nani. Sasa wote lilia ni watu waanze kufunguliwa. Si uende kwanza umalizie penye mlianzisha. Bana katala kwenda kumalizia mikataba. Hawataenda. Lakini huku wanakataa, Marekani imetoa siku 14 tu peke yake. Unaona? Siku 14 ndo zimebakia. Lazima ile mikataba iende ikamilike. Ushakula ng'ombe mzima, sasa mkia unachia nani? Na ngana anasema twalahira. Twalahira mtama, twalahira. Twalahira, tutaenda kuzinye mpaka watu wetu mwachie huru. Serikali yenyewe inasema kuachia watu huru haiko jinsi mnavyofikiria nyinyi. Kuachia watu huru ni mipangilio ya serikali na mashirika ya kimataifa. Kwa hiyo lazima tufuate kanuni ambazo zitafanyika. Twende tukutane Doha, twende tumalize ambapo tulianza, kisha mambo mengine yafuate. Wanaogopa kwenda. Katika mle ndani watu ambao watafungula si kuna ndugu wa karibu wa Corneille Nangaa, kuna ndugu wa karibu wa kina Bertrand Bisimwa, kuna ndugu wa karibu wa nani kina James Kabarebe, mke wa Jeannette Kagame wako. Unaona? Wapo kwa watu kama kina Mwangachuchu. Nafikiri ndio maana hii manevre zote zenye M23 iko nafanya ni juu ya kujaribu kukwepa. Kisha sasa watu wenye wako wanatia ma propaganda, hatutatoka, hatutatoka sau wana wa kitumbo. Unaona? Huwa kitumbo naye bwana huyu. Huyu kunajisumbua bure tu. Hatutatoka, tuliingia kwa vita. Sasa wewe unafikiri pale kwamba serikali mkigoma kutoka nini kitafuata? Mtapigwa. Mtapigwa, mtapigwa, mtapigwa na hamtakosa na mtakosa nafasi ya kukimbilia. Unaona? Unajua kuna watu ndani ya M23 ambao hawana akili kabisa. Ndugu zangu, nisiwadanganye. Tusiwadanganye. Hawa watu wa M23 wenye waenda kujiunga walienda juu ya tamaa ya madaraka. Hakuna mwenye anaenda mu M23 aseme iko na susi ya mkongomani mwingine. Hakuna. Yaani basi badanganye, sisi tunakia kuwatumikia, tunakia kuwalibere. Nani mwenye aliwaambia mkie mtu libere? Ona haka kapo kenye balijenga Bukavu. Unaona? Haka kakilalo kenye balijenga kakilalo ka umambao. Ndo kenye biko wanaonesha watu waseme ma evre za M23. Aze M23 imejenga kilalo Bukavu na wanaenda kuinogire.
Wamekairugiriaka mu komini ya Kadutu, kumtoni inaitwa Wesha, ile riviere Wesha ya Kadutu. Unaona? I see. Ndugu zangu, hao watu ni bafrapere hapo. Haiko watu hapo, ni babandi. Unaona? Kwa hiyo kujiunga nao ni kupoteza muda bure. Tusikize ujumbe huo alafu tumalize zetu.
Na kwa kuwa Watusi wamesababisha haya matatizo, Wabantu tumeshajua, na hawa Watusi hawataki kuishi pamoja na Wabantu kwa amani na kwa kuelewana. Tunachokifanya, hawa Watusi sio wengi, hata haya majeshi walionayo sio mengi kutuzidi sisi Wabantu. Tujiorganize, tujiorganize mu makartier kwenye tunaishi, tujiorganize, tuamue hivi. Tukiwa tunawavizia wanapita, tunawashika, nafikiria kwamba wataendelea. Tukiamua kabisa, watu wa Nyiragongo wasimame, Wabantu wa Nyiragongo wasimame, Goma wasimame, kila mahali watu wasimame. Hivi wakipita, unafikiria hawatakubali tuzungumze? Watakubali. Haya mambo ya kutoa masharti, msipofungua watu wetu 700 wafike hapa Goma, hatutarudi Doha. Hamtarudi Doha kwa nini? Kwa nini? Ina maana wao kuna nguvu wanajivunia ya ziada. Sasa kwa kuwa wanajivunia nguvu ya ziada, raia sasa tuwakatae. Maana raia tukiwakataa wakaweka utawala wao, tukasema hawa watu hatuwataki, tunataka hivi. Kwa nini wanatuletea kwanza watu kwamba huyu ndo anakuwa shefu wa hapa? Hapana. Wakisema hivyo raia sisi ni wengi hivi, wale wanaokuja kwenye ile mikutano ni wengi kweli? Hivi raia wakisema kwamba tuwaangukie eko tuwakamate, uoga ndugu zangu, tutoe uoga.
Tutoe
Maana mimi ninavyojua hawa jamaa wakifanikiwa tu kututawala ku est, tumeisha. Mfano tu ni pale Goma, toka wameingia pale Goma mjanvier, Wabantu wanakufa kila kunapokucha, na wanaingiza Watusi ndugu zao kutoka Rwanda kuja pale. Sasa tukiendelea na uoga huu tumeisha. Tujiorganize raia, tumobilize raia. Tuna haki kupigania haki yetu. Kama nao wanapigania haki yao, tufanye mikutano. Kama ni hivyo, waje tufanye mikutano, tuzungumuze Watusi na Wabantu, tuzungumuze tunafanyaje. Sio wanatuletea watu kwa nguvu eti tukubali. Hapana, raia tujimobilize, tuondoe uoga, tuondoe uoga. Na hii inawezekana kabisa, hawa jamaa kuwafukuza inawezekana. Tuna wazalendo nyuma yetu. Raia tukikubaliana, tukaambatana na wazalendo, tukawa tunawapa taarifa za habari. Acha hizi taarifa za kwenye mitandao eti wamepita na magari ngapi? Hapana. Hii mambo ya kutupa kwenye magrupe, oh, wamepita hapa na gari tatu, wamepita, hizo hazisaidii. Piga moja kwa moja, tafuta namba ambazo zinahusika na wazalendo, wapigie, waambie bana au waandikie message bana kuna hiki na hiki na hiki. Pamoja na hivyo, raia tukishikamana tukasema kwamba bwana, huu uongozi hatuutaki. Wakileta viongozi tunawakataa, tunasema bana sisi tunaoishi hapa ndo tunajua mambo ya hapa, tunataka uongozi wetu. Unafikiria hawa jamaa wataendelea? Wataona kwamba hawa jamaa wametupinga. Sasa tukifanya hivyo kama sehemu tano, watasema bana, hawa jamaa wameshaamka. Sasa inabidi tuwe wapole kwao. Sasa wanaleta mtu sijui amemtoa Rwanda, wanamleta fasi, watu tunaitika tu, uoga wetu tupinge. Kwa nafikiri watatupiga masasi wote uwanja mzima wa Bantu. Tujitambue, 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 tuachane na huu ujinga. Tujitambue, tupigane kwa ajili ya haki yetu. Tusipopigana sisi, hakuna atakayetupigania. Watoto wetu watazaliwa, watakulia kwenye utawala, kwenye chini ya uongozi wa hawa, watatuchukia sana sisi.